Sasa na kituo cha polisi, ukitaka kuvamia mahakama, ukitaka kuvamia kituo cha polisi, utakung'utwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu umetaka.
Tangu kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, kumeibuka shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali na wanachama wa chama hicho wakishinikiza kuachiwa huru kwa kiongozi huyo. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, IGP Simon Sirro amesema kesi inayomkabili Mbowe na wenzake ni suala la kisheria na inasimamiwa na mahakama, hivyo jeshi hilo halitegemei kwa namna yoyote mtu ama kikundi cha watu kutoa shinikizo aachiwe au kupewa dhamana.
Niwaomba Tanzania tuache wale watu wachache wanaotaka kupambana na serikali wapambane nayo, labda wana sababu zake, lakini mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara anielewe ninachosema. Lakini kikubwa, kama wameandaa kwenda Canada, kama wameandaa kwenda Marekani, wajiandae kwenda Marekani, lakini hatutaruhusu kikundi cha watu wachache wafanye nchi hii isikalike kwa sababu wamekosa madaraka. Ninachosema na kurudia, waandishi wa habari, waende wamuulize huyo tuliyempeleka kwa mahakamani kwamba hili jambo unajua, na kama ni mkweli na ana dini yake na anamjua Yesu Kristo, si ndio? Maana yake anasikia ni Mkristo, aende awaambie habari. Sisi kumuonea mtu tunamuonea kwa lipi? Tupate nini? Tunachotaka kutimiza wajibu wetu. Umefanya kosa, utawajibika kwa mujibu wa sheria. Tuna ushahidi wa kutosha, tuache mahakama itadetermine kafanya yes, hakufanya yes. Lakini habari ya kikundi cha watu kusema tunataka kuandamana, tunataka kufanya nini, wewe nani bro? Hiyo nafasi huna.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 5429 waliohusika na uhalifu wa makosa makubwa ya jinai kama vile unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, kubaka, kulawiti pamoja na dawa za kulevya.
Tumefanikiwa kukamata heroin kilo 540, cocaine gramu 458, na tumekamata gongo na operation kwa ya gongo karibu lita 13,000, mitambo 94 ya kutengeneza gongo, wapiga ramli chonganishi, maana kama mauaji yanatokana na mambo ya ushirikina pia takriban 15. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Stella Joseph, Star TV.